Ambapo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kuhusika na tukio la mauaji ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Hassan Ngema, mkazi wa Itegeta, mwenye umri wa miaka 51, wakimtuhumu kushindwa kulipa mahari ya shilingi 500,000. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Masele Machibya mwenye miaka 65 ambaye baba mkwe, Mwalu Ndama mwenye miaka 18, Pawa Ndama mwenye miaka 16 na Rehema Masele. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Monica Liampawe.
Matukio ya mauaji bado yanaendelea kuripotiwa kila kukicha mkoani Morogoro. Safari hii ni tukio la kikatili lililomkuta Hassan Ngema mwenye umri wa miaka 51, mkazi wa Itegeta, ambaye alishambuliwa katika sehemu mbalimbali za mwili wake na kusababisha kifo chake.
Tuliowakamata ni Masele Machibya, yeye huyu ana umri wa miaka 65, lakini mkulima mkazi wa Tabora. Mwalu Ndama Hasani miaka 18, mkulima mkazi wa Itegete. Pawa Ndama Kema huyu ana miaka 16, mkulima na mkazi wa Itegete, na Rehema Masele miaka 35, mkulima na mkazi wa Itegete huko wilaya ya Kilombero. Hawa watuhumiwa kwa pamoja wenyewe walikula njama na kumuua Hasani Ngema miaka 51, yeye ni mkulima na mkazi wa Itegete. Kimsingi yeye alikuwa anadaiwa kushindwa kulipa mahari. Kwa hiyo hawa ni familia moja. Huyu Masele Machibya Masele, yeye ni baba mkwe wa marehemu. Kwa hiyo ametoka Tabora kuja kudai mahari. Hao wengine hao ni mke na watoto wa marehemu. Sasa walipoona kwamba huyu anakuwa mkaidi muda mrefu alipi mahari na ameshapata watoto tayari, kwa hiyo wakaamua njama wakamuua, na tumefanikiwa kuwakamata. Kesi yao inaendelea kupelelezwa na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani.
Aidha, katika tukio lingine, jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wengine wawili wakituhumiwa kuhusika na mauaji ya Habibu Abdalla mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Ngerengere, ambaye alivamiwa nyumbani kwake na watu wanaosadikiwa kuwa ni wafugaji wakati akizuia mifugo isile mazao yake.
Watuhumiwa hao ni Gaspar Daudi Kosiana, yeye huyu ana umri wa miaka 15, ni mkazi wa kijiji cha Serengeti, kata ya Kidugalo, na Hussein Sadiki Kosiana, hao wote wana miaka 15, ni vijana wadogo. Lakini hawa mnamo tarehe 28 mwezi huu wa Agosti mwaka huu wenyewe walifanya tukio la mauaji ambapo walitumia kumpiga virungu na fimbo sehemu mbalimbali kwa mwili wake marehemu aitwaye Habibu Abdalla Dakawa, yeye ana miaka 26, ni mkazi wa Ngerengere. Huyu mwananchi alikuwa anazuia mifugo wasiingie kwenye shamba lake. Kwa hiyo vijana ambao walikuwa wanachunga na wenyewe wakawa wanazuia kile kitendo cha yeye kuzuia mifugo. Kwa hiyo wakampiga akawa amekufa. Kwa hiyo polisi kwa kushirikiana na wananchi walifanya jitihada wakafanikiwa kuwakamata na utaratibu wa kupeleleza kesi yao unaendelea. Lakini pia nitoe wito kwa watu wote kuacha vitendo vya uhalifu na tushiriki zaidi kwenye shughuli za maendeleo ili tujenge taifa letu.
Nikiripoti kutoka katika kituo kikuu cha polisi Morogoro, ni Monica Liampawe wa TBC.